PTV Tanzania.
Harmonize Konde Boy anasema kwamba yeye amejiondoa kwenye listi ya wasanii ambao bado wanadhani kwamba wamefikia level ya kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Unaonaje?
Amefanyaje? Sorry.
Harmonize amejiondoa, anasema kwamba yeye tusimuhesabie kabisa kwamba yupo kwenye listi ya wasanii wanaoshindana na wasanii wa Nigeria.
Tafsiri yake kwa jinsi ninavyoelewa mimi kwamba yeye amejiondoa kwamba hafanyi mziki ushindani, anafanya mziki sehemu yake ya talent. Yaani anapambana kwa pale ambapo yeye anapaweza. Hayupo kwa sababu ya mashindano.
Na wa Nigeria.
Ashindani na Mnigeria, ashindani na Marekani, ashindani na Mjapani, ashindani na Mchina, ashindani na Mtanzania. Anafanya kutokana na nafasi yake ya sanaa ilivyo, ashindani na mtu. Ila kama wapo wanaotaka kushindana naye, waendelee kushindana naye, lakini yeye ashindani. Wakimwona amekaa kimya, na wao wakae kimya. Kwani watu si wanashindana? Tunawasikia hapa kila kukicha piano, kila kukicha mapiano, kila kukicha mapiano. Je, yeye umemsikia ameachia mapiano? Ameachia ngoma tatu, kuna mapiano katika ngoma zake tatu. Angekuwa kwamba ana lengo la kushindana nao, angefanya mapiano hayo hayo. Kwa hiyo maana yake yeye hafanyi kwa sababu ya kushindana. Atashindana na nani? Na amewakuta watu wakubwa, wana hela, wana kila kitu. Atashindana na nani? Wapo waliomzidi kipato, wapo waliomzidi umri, wapo waliomzidi ufahamu. Atashindana na nani? Wewe ukishindana na mtu alokuzidi umri atakuumiza. Ukishindana na mtu alokuzidi kipato atakupoteza. Haya, unataka kushindana na nani? Ashindani, Makonde ashindani, anafanya kuendana na nafasi yake alionayo, ila ana malengo afike mbali zaidi. Kwa hiyo wakati anapambania hii nafasi ya yeye afike mbali, ndipo hapo watu wanapochukua taswira nyingine kwamba mshikaji anashindana, lakini ashindani. Ndio maana amewaambia ukweli, nimejiondoa mimi huko, sipo kwenye mambo ya ushindani, nafanya ya kwangu na nyinyi fanyeni yenu. Ndio tafsiri hiyo ya Makonde. Tuwe wazi, tusipindishe maelezo.
Hawaniwezi.
Swala la kwamba hawaniwezi nilishakwambia kipindi cha nyuma kwamba kipo kitu yeye mwenyewe ambacho amekiona kwamba hiki kitu watu hawaniwezi, ila akizungumzia kwenye mziki kwamba hawaniwezi atakuwa anakosea, na ndio maana leo nakwambia tena amejitoa kwenye ushindani. Inawezekana hata maneno yangu haya haya yakawa yanambadilisha kumtoa sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu alishawaambia hawaniwezi na leo hii amesema kwamba anajitoa kwenye ushindani. Kwa hiyo na mimi nilishakwambia kwamba anaweza ikawa hawamuwezi kwenye mambo mengine, lakini sio kwenye mziki. Yote yanawezekana.
Wengi wanasema kwamba Harmonize ni muoga, ameona aongee mapema kama ameanza kuwaogopa hivi wasanii kutoka Nigeria. Hii imekaaje?
Swala la woga liko kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu aloumbwa ana chembe ya woga. Mwanadamu yoyote aloumbwa tu chembe ya woga anayo, kwa sababu ni sehemu ya maumbile. Sio Harmonize tu, hata mimi, hata wewe, hata mwingine, hata manabii walikuwa na chembe za woga. Inategemea unakiogopa nini. Kama angekuwa anaogopa mziki asingeendelea kuimba. Kama angekuwa anaogopa mapenzi asingeendelea kupenda. Kama angekuwa anaogopa kufa asingefanya dhambi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo yeye kipo kingine tu, lakini sio hizi.
Kwamba jamaa ameona jihami, kwamba jamaa anajihami bado mapema.
Hakuna cha kujihami, anawatoa nyinyi kwenye mstari ambao mnampeleka mstari usiokuwa sahihi. Anajaribu kuwaweka sawa, muelewe yeye Makonde yuko kwenye mstari gani, malengo yake ni yapi, dhamira amedhamiria kitu gani, mafanikio yake na mafanikio ya taifa kwa ujumla upande wa tasnia, ndo la msingi ambalo mimi naliona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio uoga huu.
Ana uoga wa aina yoyote juu ya mziki yeye, isipokuwa naamini ana uoga juu ya vitu vingine. Uoga huo kwa sababu ni sehemu ya maumbile anao. Kwani wewe sasa hivi ukiambiwa babu Simba huyo, si utashtuka na oga utakujia? Lakini umuogopi kibega, uogopi mziki, uogopi kitu kingine. Kwa hiyo uoga upo sehemu ya maumbile.
Kwa hiyo Harmonize hamuogopi Burna Boy.
Hawezi kumuogopa kwa sababu ni binadamu mwenzie. Harmonize amekaa na yeye, wamefanya kazi. Angekuwa anamuogopa angefanya naye kazi. Si angeogopa atafunikwa, si angeogopa atafichwa, si angeogopa atauliwa, si angeogopa atakutwa baya. Kwa nini hajaogopa? Amefanya naye collab, wanakaa wanapiga story na maisha mengine yanaendelea. Amuogopi bana Makonde, amuogopi P Diddy, amuogopi Chris Brown, amuogopi mtu yoyote, kwa sababu kila mtu upande wa riziki yuko kwenye sehemu yake. Labda hofu tu, anaweza akawa na hofu kwamba ninaweza nikaenda hapa likanikuta hili, lakini wakati huo anaenda. Angekuwa na woga moja kwa moja asingeenda kabisa.
Okay. Sawa.
Iko hivyo.
Sawa sawa.
Anasema sawa, Harmonize Konde Boy. Konde Boy anasema kwamba kizazi cha kushindana na wasanii kutoka Nigeria bado hakijazaliwa.
Kizazi cha kushindana na wasanii kutoka Nigeria bado hakijazaliwa. Kizazi cha upande upi? Cha Nigeria, cha Tanzania?
Tanzania, cha Tanzania.
Cha Tanzania. Hilo analolizungumza liko sahihi kwa namna moja ama nyingine. Wenzetu wa Niger, hata ukienda kwenye movie sawa, wametutangulia, hata upande wa elimu wametutangulia, upande wa ufahamu wametutangulia. Kwa hiyo inawezekana ikawa amesema hivyo, ameangalia kwa jicho lake pana kwamba ni vitu vingi wa Niger wamesogea. Kwa hiyo kitendo kweli cha kizazi cha kuzaliwa kwa sasa hivi kije kishindane na wale hakipo. Waangalia hata wanavyofanya mziki wao. Wenzetu sio watu wa kiki. Anaweza asimbe kitu cha maana lakini akakipambania kiende bila kiki, bila kitu chochote. Yaani wakikiachia kitu kinaenda kama kilivyo. Ni wafanyaji kweli, sio mashabiki maandazi, sio wababaishaji. Wanafanya kweli. Msanii amemaliza madigiri yake huko ameamua kufanya sanaa. Ina maana huyo yupo kikazi. So wewe umekurupuka huko unamtaka Hadija, Hadija anakukataa, unaona bora umwimbie mwimbo ili Hadija akukubali. Bado hatujafanya sanaa. Kwa hiyo yuko sahihi. Kwa vizazi vya sasa hivi kuja kushindana na Niger ni swala gumu, kwa sababu sisi na wa Niger, sisi ndo tunaongoza kukopi vitu kibao, sio wa Niger. Sisi tunakopi mpaka mziki wa Niger. Sasa kwa nini wa Niger wakopi mziki wetu? Na sisi tunasogezwa na wasanii wa Niger, kwa sababu hata Mr. Kitolondo ngoma ambayo imempeleka duniani ni My Number One, na imeenda ya kwanza ilitoka haijafanyiwa remix, ya pili imefanyiwa remix na Davido. Baada ya kufanyika remix na Davido imempeleka duniani, amechukua matuzo makubwa number 1 remix, na leo imempeleka mbali zaidi. Kwa nini? Amefanya collab na Mniger. Huyo huyo Makonde amefanya collab na Burna Boy, amezidi kwenda juu zaidi. Kwa nini? Amefanya collab na Mniger. Kwa sababu hao wameshasogea. Kwa hiyo ni kweli vizazi vyetu kwa sasa hivi ushindane na Nigeria wewe ni ngumu, bado tutafikia huko, ila bado
Konde Boy yuko sahihi kabisa.
Yuko sahihi juu ya hilo. Kizazi cha kushindana na Nigeria kwa sasa hivi sisi kisanaa bado, tusidanganyane. Kama elimu yetu hii ya kukopa, mawazo yetu haya fitina, mashabiki maandazi, nongwa, majungu, ukila wewe mimi na mind, hatuwezi kufikia huko. Wenzetu wangekuwa wanaishi kama sisi, basi hata ushirikiano wa kisanaa tusingeupata juu ya hao watu. We leo Mnigeria akija hapa kufanya show atalipwa zaidi ya milioni 600. We Mtanzania ukifanya show hapa hapa nani atakupa milioni 600? Kwa hiyo unajua kwamba hao watu ni wakubwa kiasi gani. Ukweli uko hivyo. Yes.
Wengi walimuona Harmonize kama kavurugwa akili kuongea hivi.
Lazima aonekane kama kavurugwa akili, kwa sababu vichwa vyao wana tabia kupokea maneno bila kuyatathmini na kuyafikiria na kumfikiria yule mtu amezungumza amemaanisha nini. Usipoelewa uliza umemaanisha nini. Usipokee neno kama lilivyo ukalibeba ukalipa judgment yako wewe, wafu ukakosea, mwisho wa siku jamii ikakuhukumu au Mungu akakuhukumu. Uelewi kitu uliza, uelekezwe. Haina maana ukielekezwa ndio utaelewa, kwa sababu kila mtu ana ufahamu wake tofauti. Ila utakapoelekezwa watu watakuwepo penye ukweli, watajua huu ni ukweli, watakusisitiza bwana, kinachozungumzwa hiko ni kweli, fungua ubongo wako uelewe.
Kwa hiyo Diamond ni sawa. Kwa hiyo Diamond ni vyema aache mashindano na wa Nigeria.
Na sio wa Nigeria tu, umri wake, sanaa yake ilivyo kubwa na pana. Sasa hivi Mr. Kitolondo sio mtu wa kushindana na msanii yoyote Afrika Mashariki, hata barani Afrika hapa. Akishaona ndani ya bara la Afrika Mr. Kitolondo kuna msanii anasumbua, basi ajue yeye shughuli yake imeisha. Kama ninavyosema, ushawishi umeisha, asishindane na huyo mtu, yuko kwenye wakati wake sasa, utake ustake. Lakini umri wake Mr. Kitolondo, sanaa yake awe sio kushindana na msanii wa ndani hapa Tanzania, sio msanii wa kushindana na Kenya, Uganda, sio msanii wa kushindana na Afrika Mashariki, sio msanii wa kushindana na Afrika kwa ujumla. Ukiona kuna msanii wa Afrika anamsumbua Mr. Kitolondo, huyo msanii sasa ameshapanda geji yake iko juu. Mr. Kitolondo hata afanye nini hawezi kufika tena hapo, kwa sababu muda wake ndo ulikuwa ule, sio huu sasa hivi. Sasa hivi ana majukumu mengi na ana nafasi kubwa za kufanya mambo mengi, afikirie mambo hayo. Sanaa itampotezea muda kwa sasa, Sio mziki tena.
Sio mziki tena.
Hata kama anauhitaji mziki asiuangalie yeye, aangalie wadogo zake, awasaidie kama alivyokamsaidia Makonde.
Pamoja sana Rahim Kibega, Rahim Kibega.
Pamoja sana brother.
Nyama ni mwingi sana, one love. Asante sana kwa maoni yako.
Haina noma.
PTV Tanzania.